Nashukuru Mungu tumefika salama. Tumefika na kikosi cha wachezaji wetu wote ambao tumewasajili msimu huu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, hilo ndo kubwa.
Baada ya kufika, nini kinafuata?
Baada ya kufika hapa jana tumepumzika, maana tumefika jana tumepumzika. Leo asubuhi tumeanza na session ya kuweka utimamu wa miili safi, lakini pia jioni tutakuwa tuna session nyingine hiyo ambayo itahusisha mambo ya uwanjani kiufundi zaidi. Tutakuwa na session hiyo kila siku jioni mpaka pale muda wa mechi ambao utakuwa umekaribia, kwa sababu na mechi yetu sisi ni jioni. Kwa hivyo tumejaribu kupanga ratiba ya mazoezi iendane na muda wa mechi.
Kuna hali yoyote ya majeruhi katika kikosi chako?
Mpaka sasa hakuna, wachezaji wote wako vizuri. Hicho ndo kikubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa tulipo tumejiandaa vizuri na maandalizi. Wachezaji wote wanachosubiria sasa hivi ni mechi tu.
Hali ya hewa hapa ni ya baridi. Kuna changamoto yoyote mmekutana nayo toka mmefika?
Yes, hali ya hewa ni ya baridi na tumeiona, lakini tunashukuru Mungu pia. Hakuna changamoto yoyote mpaka sasa hivi tuliyoipata kuhusiana na hali ya hewa. Lakini pia kufika kwetu mapema kutatusaidia sisi katika hizi siku mpaka kuelekea mechi, waanze kuzoea hali ya hewa taratibu mpaka siku ya mechi, nafikiri tutakuwa tuko kwenye hali ambayo iko piki ambayo iko nzuri kabisa. Kikubwa toka tunajipanga kutoka nyumbani, tulikuwa tunajipanga kwamba tunakuja huku kila mechi tutakayokutana nao ni finali. Kwa hiyo hapa tumwangalii Djibouti peke yake, tunaangalia mechi zote. Lakini kwa kuwa tunaanza na Djibouti, basi akili yetu, nguvu zetu, mawazo yetu, kila kitu chetu tumekiweka hapo. Kikubwa Watanzania walioko nyuma yetu watuombee dua tu. Hii mechi tunachotaka sisi ni ushindi, wala hatuhitaji kitu kingine.